Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, karibu mpenzi msikilizaji wa 101.9 Coconut FM popote pale ambapo unaisikiliza kutokea hapa Z-Town Zanzibar, Tanzania. Na kama kawaida yetu hii sasa hivi ni saa 3:08 kwa Times Afrika Mashariki, na tuko na Sheikh Yusuf Diwan, lakini pia sambamba na Sheikh Hussein Diwani. Jana tulipata mambo kidogo, nimejifunza wakati nafika mke wangu nikamwambia mambo ni haya, lazima na sisi kidogo tukaangalie hizi mambo, inawezekana tukafanikiwa kwenye kile ambacho tulikuwa na sisi tunakitaka. Sasa kwa wewe ambaye pia unaisikiliza hii hapa 101.9, nikwambie ni time yako ya kujifunza vitu vingi, lakini pia kama ambavyo tunajua sasa hivi haya ni maradhi ambayo yanawasibu wadada wengi, wa mama wengi sana, na sijui tatizo ni nini, lakini jana tulipata zile njia tofauti tofauti na zile dalili ambazo ukijihisi una hizo dalili basi ujue na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye unasumbuliwa na hilo tatizo. Sijui leo kumejiri nini, mimi nitakuwa niko hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kimejiri. Basi na wewe tega sikio lako, lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu, utapata nafasi ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na namba hapo Sheikh Hussein atakuja kuzitaja vizuri zaidi, lakini kaa na uendelee kusikiliza. Bila kupoteza muda, niko na Sheikh Yusuf Diwan sambamba na Sheikh Hussein Diwan. Wanatokea pale Michenzani Tobo la Pili, na hawa wanatibu maradhi mbalimbali. Sasa saa 2 ya asubuhi wanakuwa wazi pale. Maelekezo zaidi Sheikh Hussein atakuja kutupa maelekezo. Karibu sana Sheikh Hussein, tupate kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo.
Naam, shukrani sana ndugu yangu ambaye mtangazaji, na kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaungana na wapenzi wasikilizaji wa 101.9 Coconut FM kama kawaida, tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katika kipindi bora kabisa kabisa. Na mimi nipende niwaalike muda huu wakazi wote wa mji huu wa Zanzibar kuungana nasi katika kipindi bora cha 101.9 Coconut FM. Basi na Dr. Saidna Sudan Al-Ghazali tutakwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kujua kunako masala mazima maradhi ambayo yamekuwa ni janga kubwa kwa upande wa kina mama, lakini pia na kina baba, kwa maana prostate, kwa maana ile ya tezi dume. Tutakwenda kuangazia hapo, lakini pia yapo mambo mengi ambayo tutakwenda kuyajua hapa. Hivyo tu wewe usibanduke, endelea kwa nasi katika kipindi hichi bora kabisa ambacho tutakwenda kumsalimia muda huu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha sasa tutakuwa rasmi kukianza kipindi chetu. Muda huu tutamsalimia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na matumaini yangu huyu na afya njema kabisa.
Alhamdulillah, wallahi maneno ya bwana mkubwa Alimamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala al-abdi bi ni'matin awfa min al-afiya fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi ishatin radiya.
Naam. Naam.
Mwamba huyu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumpa mwanadamu neema iliyokuwa kubwa zaidi kuliko neema ya afya. Na yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa neema ya afya, basi bila shaka jipigie makofi au kadhalika jipongeze biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba upo katika maisha yanayofanana na maisha ya peponi. Kwa sababu ya afya hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, kama ulivyosikia ndugu msikilizaji wa Coconut FM 101.9, mimi nakualika tena kwa mara nyingine, tupo naye studio Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa lengo kabisa la kuangazia miongoni mwa maradhi hatari mno katika maisha na afya kwa kina baba pamoja pia na kwa kina mama. Na muda huu napenda kwanza ni kujuze ofisi zetu zinapatikana Michenzani Tobo la Pili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa mtu yote ambaye ana maradhi dhiki mbalimbali, basi ni kualike tu, unao nafasi sasa kutana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja. Hebu tumia fursa hii ili uweze kukutana naye. Nini cha kufanya? Ni kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0719 83 48 49, 0 719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Basi unaweza kutupigia moja kwa moja, utakutana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, atakusikiliza vizuri na atakushauri na nini cha kufanya. Leo nalo swali mapema mno, nataka tuanzie hapa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama katika masala mazima ya maradhi ya kina mama, hasa katika maradhi yanayotokana na PID ambayo ni maradhi yamekuwa ni janga kwa kina mama wengi na dada wengi wamekuwa wakikumbwa na maradhi haya.
Yallah. Sah. Sahih.
Lakini pia tukaangazia pia maradhi yatokanayo na tezi dume kwa maana ya prostate kwa kina baba.
Sah.
Lakini kuna watu ambao wana maradhi mbalimbali, mfano kuna watu wana maradhi ya sihiri, maana yake huyu karogwa na uchawi unamsumbua katika mwili wake, mwili unawaka moto.
Sah.
Lakini pia kuna watu ambao wana mashaitani ambao tayari sasa miili yao imekwisha dhurika kwa muda mrefu mno.
Mrefu, sah. Naam.
Lakini bila kusahau kuna watu ambao majumbani mwao hawalali. Kuna watu wamekumbwa majumba, yani imekuwa ni tafrani. Kabla kuingia katika suala zima la mada husika, tukaiangazie kiboko mjarabu.
Sah.
Nataka tuanzie kwanza hapa.
Sahih.
Vipi kwa watu hawa ambao tayari wamerogwa, lakini pia kuna watu na mashetani, lakini pia kuna watu majumbani mwao hapakaliki, maana yake ni sehemu ambayo wachawi au mashetani wanaishi na kuleta mizozo, tafrani katika majumba hayo.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwanza ukimsoma Al-Imamu Al-Azhari, bwana mkubwa huyu yeye anasema aslu sihri sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, ya kwamba asili ya uchawi namna ulivyo unavyoleta madhara katika afya na maisha ya binadamu ni kukigeuza kitu, kukitoa katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine.
Naam.
Kwa mfano, maana yake inawezekana uchawi ukamtoa mtu katika afya na ukampeleka katika maradhi. Ndio maana ukimsoma Ibn Qudama anasema famina sihr, miongoni mwa uchawi ma huwa yaktulu, upo uchawi ambao una tabia ya kuua kabisa, wayumaridhu, na upo uchawi ambao hatari yake unaleta madhara na kumtengenezea maradhi mwanadamu. Inawezekana maradhi yakawa yanatambulika mfano wa yale maradhi ya kibaiolojia, na inawezekana yakawa maradhi yasiyotambulika katika vyombo vya kibaiolojia katika hali za namna hiyo. Ndio anasema miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao una uwezo wa kusababisha maradhi kwa wanadamu, lakini kadhalika upo uchawi ambao una uwezo wa kumziwia mume akashindwa kushiriki tendo la ndoa na mkewe, lakini kadhalika una uwezo wa kumziwia mke akashindwa kushiriki vema tendo la ndoa anapokuwa na mumewe katika hali za namna hii. Hizi ni aina za asihr. Lakini kuna wale watu wenye athari na mashaka ya kishetani wamejikuta katika matatizo mazito mazito ya kishetani. Na hapa ukimsoma Asheikh Abdul Khaliqi Al-Attari, mwamba huyu anasema anwa'ul massi arba'atun, kwa maana aina ya watu wanavyosibiwa na masala ya kishaitani, hawa wamegawanywa katika makundi manne.
Manne
Akasema kundi la kwanza kuna masun kulliyun, yani kuna mtu anaweza kusibiwa na athari za uchawi, lakini uchawi unakuwa umemkamata mwili mzima, yani athari za kishetani. Athari hizi zinakuwa zimemvaa katika mwili wake mzima, ndio mwili unawaka moto, kuna vitu vinatembea, mara anasikia tumbo linabana, linauma sana, kifua kinabana, mgongo unapasua na mfano wa hayo.
mzima
Hizi ni katika aina ya majambo ambayo yanaitwa masun kulliyu, maana yake ni kusibiwa na athari za kishetani, lakini athari hizi za kishetani hazibaki sehemu katika mwili, bali mwili mzima utakuwa na athari kutokana na shetani aliyo katika mwili wa mwanadamu.
Lakini akasema aina ya pili kuna masun juz'iyun, kwa maana anaweza mwanadamu akasibiwa na athari na hatari ya kishetani, lakini ikawa imegusa au imekamata katika sehemu fulani tu ya mwili wake. Ndio utaona kuna watu wengine wanaumwa sana, lakini maradhi yake atakwambia ni figo, kumbe masala ya kichawi na shetani kaishaenda kukaa katika sehemu za figo zake. Sasa zinashindwa kufanya kazi, zinaelekea kufeli, hatimaye anajikuta anaingia katika maradhi ya aina mbalimbali.
Figo zake.
Lakini kadhalika kuna mtu ambaye pia aina ya masi ambayo inaitwa juz'iyu inaweza ikakaa kichwani tu, mathalan akawa ni mtu anaumwa sana na kichwa kupindukia. Lakini mwingine anaweza kukaa tumboni, ikawa tumbo ndio maradhi yake yeye. Lakini mwingine anaweza kukaa katika mgongo, mwingine katika mabega, anahisi kuna kitu kizito amekibeba mara kwa mara katika hatua kama hizi. Hii inaitwa masun juz'iyun kwa mujibu wa bwana mkubwa Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah.
Juziyun.
Lakini akasema aina ya tatu masun daimun, kwa maana ni huyu mwanadamu kusibiwa na athari za kishetani, lakini zinakuwa ni athari zinazokuja kwa wakati. Muda fulani anakuwa mgonjwa, baada ya ule muda ukipita anarikava, anakuwa mzima.
Mzima.
Basi kuna watu wako hivyo, ukifika usiku yeye ndio mgonjwa, ukifika mchana mzima anafanya kazi zake. Na kuna mwingine ukifika mchana yeye ndo anakuwa mgonjwa, ukifika usiku mzima. Basi mfano kuna mwingine kila ikifika Ijumaa mosi ndio tatizo kwake. Siku zingine yuko salama. Na kuna mwingine kila ikifika jioni ndio tatizo kwake, ikifika giza likishaingia basi ili mradi watu wanakuwa katika mashaka kama haya. Asheikh Abdul Khaliq Al-Attari yeye anasema ya kwamba kuna vitu vinavyoitwa masun daimun katika hali za namna hiyo.
Daimun.
Lakini kadhalika kuna masun aridhu, kuna matukio ambayo yanayokuja kwa kuvizia, nakuja kwa wakati alafu inaondoka. Hii inaitwa masun aridhu. Mara masu daim maana yake ni tukio linalokuja kwa kudumu. Ndio maisha ya mtu anajikuta katika hali za namna hiyo. Alafu hii masun aridhu ni tukio linalokuja kwa kuzukazuka, inaweza likazuka kwa wakati fulani alafu baadaye likaondoka katika hali ya namna hii.
Kwa nyakati inaondoka.
Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zangu ambao kwa sasa mnatufuatilia, lau kama utakuwa na madhara yanayotokana na mashaitan au madhara yanayotokana na uchawi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fika haraka ofisini kwetu Michenzani, Tobo la Pili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuhadithi nini shida yako, nasi tutakushauri katika jambo lilokuwa bora kabisa kupitia katika dua mbalimbali, lakini kadhalika kutatua mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah. Wasiliana nasi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu ya kutatua mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nami siko mbali kabisa, niungane na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katika kuweza kupata mawasiliano yetu ili uweze kufika pale Michenzani Tobo la Pili ifikapo asubuhi kuanzia majira ya saa 2 tu asubuhi, basi ofisi inakuwa wazi. Basi kuanzia hapo watu wanaanza kusikilizwa na tayari wanashauriwa na taratibu za kimatibabu zinaanza rasmi. Nini cha kufanya? Ni kutupigia simu kwa namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Tupigie moja kwa moja, utampata Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ambaye atakusikiliza na atakushauri na atakupa nafasi bora kwa watu ambao tayari wana maradhi ya kishaitani. Basi ukombozi ama namna ya kuweza kuelekea afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala imekufikia. Kwa nini? Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo katika ardhi hii ya Zanzibar. Kwa tumia fursa hii kutana naye daktari moja kwa moja yeye, ili upate nafasi ya kuweza kujinusuru na kujikwamua dhidi ya maradhi yatokanayo na uchawi pamoja na mashaitani. Lakini pia kuna watu ambao shekhe umezungumzia hapo, kuna watu ambao wana uchawi ambao unatengeneza maradhi, lakini pia kuna watu ambao mashaitani wanaweza kutengeneza maradhi ambayo yanaweza kutambulika kidaktari, lakini pia kutambulika isitambulike pia kidaktari.
Sahih. Maradhi sahih.
Haya maradhi yanaweza kuwakumba watu katika hali za namna hii. Swali langu moja, Je, kutokana na hizi sihiri ambazo watu wanakuwa nazo katika miili yao, lakini pia mashaitani wanakuwa nao ndani ya miili yao, je, wanaweza kupelekea hata pale anapoishi pakawa na madhara kwa upande wa huyu mwanadamu?
Sahih. Sahihi kabisa, hiyo inaweza kupelekea madhara makubwa. Kwa mfano, katika athari ambazo zinaweza kupelekea ni watu kuwa majambo yao hayafanikiwi. Kwa maana kuna mtu inawezekana akawa yeye ni mfanyakazi, lakini siku zote katika kazi yake hana furaha nayo, hana raha nayo, lakini kadhalika na hata kipato kikipatikana basi kinapita katika mikono yake kama vile kuna moto unaounguza hicho kilichoingia katika mikono yake.
Naam. Naam.
Sihri pamoja na athari za kishetani zinafanya matendo kama hayo, lakini kadhalika kumfanya mtu akajikuta anasibiwa na sihru lfashli walyasi walfaqr, kwa maana uchawi ambao kimsibu mwanadamu anakuwa anafeli sana katika kila mipango, lakini kadhalika anajikatia tamaa yeye mwenyewe, lakini kadhalika na anakuwa ni mtu ambaye anaingia katika ufakiri, kwa maana mara kadhaa mipango yake inavurugika katika hali za namna hiyo. Hivyo kama mtu atajiona ana mipango mizuri ya kipato au ana mipango mizuri, lakini matokeo yake mipango yake inavurugika, haieleweki, haiendi vizuri, huenda mtu huyo akawa tayari amepigwa na masala ya kisihri au ya kisheitani. Shetani naye ni hatari sana.
Shetani ni hatari sana. Basi mimi nikwambie tu ambaye unatufuatilia 101.9 Coconut FM, basi ni nafasi ya kipekee sana kutumia fursa kipekee kabisa kuja pale Michenzani Tobo la Pili ifikapo kesho mapema tu.
Naam,
Njoo haraka, chukua jitihada za maksudi kabisa uweze kukutana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kujinusuru kutokana na mashaka ambayo uko nayo kutokanayo na uchawi au mashaitani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, jana tumetazama radhi ya kina mama katika masala mazima ya kuwepo kwa PID, lakini pia tukaangazia kwa uchache kabisa kwa haraka haraka tukatazama maradhi ya kina baba ambayo ni tezi dume au prostate.
sah. Sah.
Nataka tuanzie hapa katika maradhi ya kina mama na namna ambavyo imekuwa ikielezwa na matokeo bora ambayo yamekuwa ikipatikana kutokana na kiboko mujarabu.
Sahih.
Sasa kwangu nataka kufahamu, wapo watu ambao wana dalili nyingi ambazo zinaashiria kwamba tayari ni wahanga wa maradhi haya ya PID, lakini huenda hawakupata fursa ya kutusikiliza, lakini pia huenda pia tulikuwa tumekwisha kwenda haraka, tukusha kwenda kwa muda mrefu katika sehemu nyingi, kwa sehemu kubwa hakupata kuisikia.
Sahih. Kusikia sahih.
Sasa nataka tufahamu kwanza kwa kutupitisha namna gani ambavyo mwanadamu huyu anaweza kujibaini yeye, huyu mama huyu au huyu dada huyu anaweza akajibaini kwamba yeye ni miongoni mwa wahanga ambao wamekumbwa na janga la maradhi haya ya PID ambayo yanaweza kuleta mashaka makubwa katika afya ya kizazi chake.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mimi nitakwenda kwa haraka haraka kutazama al-aghrad, kwa maana viashiria ambavyo vinavyotoa picha halisi kabisa kwa yoyote ambaye atakayetusikiliza na akajifanyia tafiti zilizo bora, anaweza kubaini kwamba hapo alipo tayari ana tatizo la iltihabul alhaudhi, kwa maana tatizo la PID.
D.
Moja, alamun yatarawahu baina alkhafifi washadid fi asfali albatni walhaud, ya kwamba mwanadada au mwanamama ambaye bila shaka atakuwa na maradhi ya PID atakuwa ni mtu ambaye anaripoti kuwa na maumivu, imma yanawezekana yakawa ni maumivu makali na imma inawezekana yakawa ni maumivu ya wastani tu. Hayo yatakwenda kujitokeza fi asfali lbatni, chini ya tumbo, walhaudhi, na sehemu ya kitovu chake. Atakuwa mtu huyu anasikia maumivu makali sana chini ya tumbo lake, au maumivu ambayo yatakuwa yanajitokeza mara kwa mara katika sehemu ya kitovu chake. Ni ishara inayokwambia inawezekana ukawa katika tatizo la maradhi ya iltihabul haud, kwa maana PID.
Lakini kadhalika ishara nyingine au alama nyingine ni nini? Ifrazatun mahbaliya, ni pale ambapo mwanadada utapona unatokwa na majimaji ghairu tabiiya, yasiyokuwa ya kawaida au kathifa, au kadhalika yanakuwa mengi majimaji hayo, kad takunu dhatu raihatin kariha, na bila shaka yanakuwa yameambatana na harufu mbaya. Ni ishara inawezekana ikawa inakupa dalili ya kwamba hapo ulipo una athari na hatari ya PID katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika ishara nyingine au kiashiria kingine, nazifan ghaira mu'tad min almahbal wa khasata athna aljimai au ba'dahu au baina durati shahriya, ni mtu kuwa anakwenda sana ada, kwa maana wakina dada kuwa anamwaga sana damu katika hali ambayo isiyo ya kawaida, na hasa hasa pale ambapo anapokutana na mume wake au baada tu ya kukutana na mume wake ndipo anatokwa na damu katika hali za namna hiyo, au baina durati shahria, au baina ya mzunguko wa ada yake anajikuta anamwaga damu kupita kiasi. Hizi ni katika ishara na dalili ambazo bila shaka zinakujuza ewe dada, zinakujuza ewe mama, inawezekana kabisa ukawa na tatizo la PID katika hali za namna hiyo. Jambo la msingi la kufanya ni kufika ofisini kwetu haraka, lakini kadhalika kuweka nia madhubuti kabisa ya kujipatia dawa yako mujarrab kabisa inayoitwa Kiboko Mujarrab, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kutibia kikamilifu mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria vya PID, ashuuru bialami athna aljimaa, ni mtu kusikia maumivu pale katikati ya tendo lenyewe la ndoa. Yani mwanadada anaposhiriki katika tendo la ndoa akiwa na mumewe, basi pale pale anahisi maumivu makali, badala ya kujihisi furaha, badala ya kuhisi faraja, badala ya kuhisi raha, yeye anahisi tofauti, kwa maana anakuwa na maumivu katika mazingira kama haya. Hizi ni katika viashiria ambavyo vinakwambia ewe dada yangu na ewe mama yangu, hapo ulipo inawezekana una athari na hatari ya PID. Hivyo fanya haraka ujipatie dawa yako mujarrab kabisa, inaitwa Kiboko Mujarrab. Hii ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashaka ya PID biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria, humma mashubatun biqash'ariratin, ni mtu kuwa na homa kali mara kwa mara, lakini homa itakuwa inaambatana na baridi, mwili unatetemeka sana kutokana na baridi katika mazingira kama haya. Ewe dada yangu, ewe mama yangu ambaye kwa sasa unatusikiliza, inawezekana kabisa ukawa na mashaka haya. Lau kama utaona dalili hizi tunazitaja unazo, basi fahamu kabisa inawezekana ukawa na mashakili ya PID. Hivyo jambo la msingi ni wewe kufanya haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufika ofisini kwetu Michenzani Tobo la Pili, lakini kadhalika uweze kujipatia dawa yako bora kabisa mujarrab inayoitwa Kiboko Mujarrab. Moja katika wasemi na wataalamu na wana wa vioni anasema la tasali tabiba ani dawa fasali lmujarraba. Siku zote anasema usije ukamuuliza daktari au tabibu katika sala zima la dawa yake ina utendaji wa hali ya namna gani, usiulize, bali cha msingi kinachotakiwa fasalil mujarraba, uliza ile ambayo imefanywa majaribio na tija ikapatikana, watu wakafurahia na afya zikarejea zile ambazo zilikuwa zimetoweka. Nasi tunakwambia Kiboko Mujarabu bila shaka ni mujarab kwa ajili ya mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au kadhalika ashuuru bialamin mutakarriri, ni mtu kujihisi tatizo la kuwa na maumivu yanayojirejea rejea athnaa tabawuli, wakati anapokwenda haja ndogo katika hali za namna hiyo. Ewe dada yangu, ewe mama yangu ambaye kwa sasa unatusikiliza, lau kama utaona unapokwenda haja ndogo, basi ile haja inatoka na maumivu, inawezekana una mashakili ya PID.
PID.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, chukua juhudi za maksudi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu msikilizaji ambaye unatufuatilia katika kipindi chetu bora kabisa, nadhani sasa kwa wale ambao mlikuwa mnatupata na mmefungua redio yako, kumbuka ni 101.9 Coconut FM na tunaungana nayo moja kwa moja kwenda kupata namba za simu ambazo zitakufanya umpate Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ambaye bila shaka utajipatia moja katika dawa mujarabu mno ambayo inaitwa Kiboko Mujarabu kwa ajili ya kumaliza maradhi ya PID. Iko PID ambayo mtu anapata kwa maana maradhi ya kawaida kabisa ambayo inatokana na PID, lakini zipo PID ambazo zimetokana na maradhi yatokana na mashaitani au machawi ambayo watu tayari wako nayo. Nini cha kufanya? Ni kupiga simu muda huu ili kuweza kuongea na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Chukua namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Tupigie sasa ili uweze kusikilizwa na ushauriwe na upewe mwongozo uliokuwa bora kabisa ambao utakuwa na asilimia nyingi mno za kuweza kwenda kuondosha maradhi haya PID kwa ubora wa namna ambavyo ilivyo. Hii dawa ya Kiboko Mujarab ni kiboko mno kuna kushambulia maradhi haya ya PID na kukufanya ukawa imara, afya njema, lakini pia kubwa zaidi ni kutengenezea ladha katika tendo la ndoa na kuondosha ile karaha na maumivu, lakini pia kuenjoy ile tendo lenyewe katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa. Lakini cha kinachopendeza zaidi na kinachovutia zaidi ni namna ambavyo ukitumia Kiboko Mujarab na namna ambavyo inavyoweza kufanya ukastarehe pale na mumeo au ukastarehe pale na mkeo katika suala zima la tendo la ndoa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama namna ambavyo Kiboko Mujarabu ilivyo ni mjarabu mno kunako kuondosha maradhi haya au mashaka ya kina mama ya masala mazima ya PID.
Yallah,
Lakini pia hatukuacha nyuma pia wakina baba kunako maradhi ambayo ya tezi dume.
sahih ya tezi dume, sahih.
Sasa nataka tutazame maradhi haya ya tezi dume, hatari zake kwa huyu baba ikiwa tu atakuwa tayari amekwisha shambuliwa na maradhi haya ya tezi dume. Je, hatari yake ubaba inakuwa iko wapi ili aweze naye kujinasua katika mtego au katika mtihani ambao wa maradhi haya ya tezi dume?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapozungumzia tezi dume tunazungumza janga zito sana kwa kina baba na kina kaka, na mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitakwenda kutaja viashiria tu kwa haraka haraka.
Yallah. Naam. Naam. Naam.
Miongoni mwa viashiria vyake ashuuru bialamin au harqanin athna atabawuli, yani asrul bauli, yani miongoni mwa viashiria vya mtu au mwanamume ambaye ana tatizo la tezi dume, ashuuru bialamin ni kuhisi maumivu, au hirqanin, au akahisi kama vile haja inapotoka inaambatana na moto, kwa maana haja ndogo inakuwa inaunguza katika sehemu zile inapopitia katika hali za namna hiyo.
Yallah.
Hivyo ewe ndugu yangu, lau kama utajiona unapokwenda haja ndogo, basi ile haja inatoka katika hali ambayo inakuwa inaunguza, na hii inaitwa asrul bauli, kwa maana kutoka mkojo kwa tabu au kwa shida katika hali za namna hiyo. Hii ni ishara ambayo inayokujuza hapo ulipo, inawezekana unanyemelewa na tatizo la prostate au tezi dume katika hali za namna hiyo. Hivyo jambo la msingi ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kabisa ujipatie dawa yako bora kabisa inaitwa Kiboko Mujarab kwa ajili ya kumaliza tatizo la tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, assuubatu fi tabawul, lakini kadhalika ni mtu kwenda haja ndogo kwa tabu sana. Yani haja ndogo inakuwa imeziba, sasa anakwenda haja ndogo kwa tabu kabisa. Mathalu taktiru atabawuli, mfano wa kwamba ile haja ndogo inakuwa inatoka kama vijitonetone tu katika hali za namna hii. Hii ni ishara ambayo inayokupa taarifa mapema, ewe ndugu yangu hapo ulipo, ya kwamba una tatizo la Prostate kwa maana tezi dume. Hivyo jambo la msingi ni wewe kufanya haraka kufika ofisini kwetu Michenzani Tobo la Pili, lakini kadhalika weka nia ya dhati kabisa ujipatie dawa yako bora kabisa inaitwa Kiboko Mujarab. Hiyo ni mujarab kwa ajili ya kumaliza tatizo la tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria kuthratu tabawul wa khususan fi llail au albawalu llailiyu, lakini kadhalika wingi wa kuwa mtu anakwenda sana haja ndogo mara kwa mara na hasa katika nyakati za usiku. Yani kama utajiona ndugu yangu, hapo ulipo ikifika nyakati za usiku, basi kwako inakuwa ni shida. Mara kwa mara unakwenda haja ndogo, ni ishara ya kwamba umesibiwa, una hatari ya kuwa na maradhi ya prostate au tezi dume.
Prostate, tezi dume,
Na hapo maana yake inakupa dalili ya kwamba sasa inatengeneza tadhahumu, kwa maana inavimba katika hali za namna hiyo. Wallahi ni hatari sana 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 kabisa. Lakini miongoni mwa viashiria dhuhuru damin fil bauli, ya maana yake ni kudhihiri kwa damu au chembe chembe za damu wakati mtu anapokwenda kujisaidia haja ndogo. Ewe baba yangu, ewe mama yangu, utaona unapokwenda kujisaidia haja ndogo, basi ule mkojo unaambatana na chembe chembe za damu. Hii ni ishara inayokuambia hapo ulipo wewe umeingia katika tatizo la prostate au tezi dume, na sasa inavimba na inakwenda kuwa na hatari.
prostate,
Na uvimbe, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wataalamu wanasema uvimbe umegawanywa katika sehemu mbili.
yallah, naam,
Kuna uvimbe ambao unaitwa warmun khabithun na kuna uvimbe unaitwa warmun hamidun. Kwa maana tukizungumzia warmun hamid ni ule uvimbe ambao unakuwa hauna vimelea vya kansa, na ambao wataalamu wanasema 75% ya uvimbe wowote ule huwa unakuwa na vimelea vya kansa.
Ya kansa, ya kansa,
Ni 15% tu ndio inawezekana ukawa uvimbe ambao hauna vimelea vya kansa.
ya kansa,
Kwa hiyo warmun alhamid, kwa maana inawezekana ukawa tezi inavimba lakini haina vimelea vya kansa, na hii ni asilimia chache sana.
ya kansa,
Lakini inawezekana ikawa tezi inavimba lakini ina warmun khabithun, kwa maana ina vimelea vya kansa, na hii ni hatari sana.
ya kansa,
Wanamume wengi sana wamekuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kansa ya tezi dume katika hali za namna hiyo. Hivyo kabla maradhi hayajafika katika hatua ngumu na mbaya, ni wewe kufanya jitihadi za maksudi biidhnillah, ujipatie dawa mujarrab ambayo inaweza kukutibia mashaka hayo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utapoona kiashiria cha dhuhuru damin fil bauli, kwa maana unapokwenda haja ndogo, basi ile haja inatoka na chembe chembe za damu, ni ishara mbaya, ni ishara inatisha, ni ishara inakwambia taa nyekundu sasa inawaka wakati wowote katika mazingira kama haya. Chukua juhudi za maksudi, maliza tatizo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria ashuuru bialami lbatni, ni kuhisi maumivu ya tumbo au asfali dhahr, au kawa mtu ana maumivu makali sana katika sehemu ya chini ya mgongo wake, akawa mara kwa mara anakuwa katika hali ya namna hiyo. Hii ni ishara ya uwepo wa maradhi ya prostate au tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini ashuuru bialamin fi lmintaqati lmawjudati baina kisi sufni walmustaqim, lakini kadhalika na kujihisi maumivu katika sehemu ambayo inapatikana baina kisi sufun, baina sehemu inaitwa kisu sufun. Kisu sufun ni sehemu inapatikana katika sehemu ya kifuko kinachohifadhi mbegu za mwanamume, ndio mahala hapo. Akawa anasikia maumivu katika mahala hapo, au anasikia panachoma kama kuna sindano. Wal mustaqim, lakini kadhalika na hata katika sehemu ya utumbo unaitwa mustaqim, akawa anasikia maumivu ya hali ya namna hiyo. Hii ni ishara inayokuambia hapo ulipo inawezekana unashambuliwa na prostate au tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini ashuru bi alami athnai alqadhfi, pale anapokutana na mkewe wakati huo sasa, wakati anapotaka kumwaga zile mbegu, hapa anakuwa na maumivu makali. Pia ni ishara ambayo bila shaka inayotoa picha ya kwamba hapo ulipo inawezekana unashambuliwa na tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika alhumma walqashariratu wa alamu aladalat, kuwa na homa Kali sana na kuhisi mwili unapata baridi, lakini kadhalika na kuwa na maumivu katika sehemu za mbavu.
Baridi.
Hii ni ishara ambayo inawezekana ikawa inakuambia dhahir shahir kabisa hapo ulipo ya kwamba una athari ya maradhi ya prostate au tezi dume katika hali za namna hiyo. Hivyo jambo la msingi ni wewe kuchukua juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Njoo Michenzani tobo la pili, utakutana nasi jicho kwa jicho, utakutana nasi macho kwa macho. Kadhalika tutakushauri nini ufanye biidhnillah, na usichelewe katika hili, kwa sababu maradhi hayataki mtu mutaatil ambaye ana tabia ya kuchelewesha chelewesha.
Wachelewa chelewesha.
Mara nyingi sana tumekuwa tunasema maneno haya ya bwana mkubwa huyu, anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, ya kwamba yatibie maradhi ambayo katika hali ambayo hajasema daktari ambaye amespecialist katika maradhi hayo, kwa hatua yalipofikia maradhi haya yameshindikana. Sasa angalia kitachokutokea katika hali za namna hii. Ndio maana tunakuambia fanya haraka, usidelay delay, usichelewe chelewe, usiakhirishe akhirishe katika sala la maradhi. Njoo haraka biidhnillah ili upate suluhu ya matatizo yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nam, njoo Michenzani tobo la pili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yu imara kabisa kwa lengo la kusikiliza kila mmoja kwa matatizo yake, kwa shida zake, kwa mitihani ambayo yuko nayo, ili aweze kumshauri na kuona namna gani anaweza kumsaidia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya ni kutupigia simu kwa namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Tupigie sasa, e baba yangu ambaye tayari una maradhi ya tezi dume ambayo yanakufanya haulali kwa amani, lakini pia unakuwa unapata maumivu wakati unakwenda haja ndogo, lakini pia wakati unashiriki tendo la ndoa na mkeo, basi wakati ule unakwenda katika ule kumaliza jambo lako, basi unapata maumivu makali sana. Hii ni hali ya hatari mno, lakini baya zaidi hatari ya hii tezi dume inaweza ikakupelekea ukapata maradhi ya kansa ya tezi. Hii ndio hatari zaidi, kwa sababu maradhi ya kansa ni maradhi mabaya mno ambayo watu wengi wanaripotiwa kupoteza maisha kutokana na maradhi ya kansa. Sasa hii kansa ya tezi dume ni hatari mno katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Cha kufanya tu ni wewe kupiga simu kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali na kufika Michenzani tobo la pili kesho kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na kuendelea. Basi hapo utakutana na daktari, atakusikiliza na atakushauri, atakupa muongozo uliokuwa bora kabisa. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, anaona hapa kuna nimetumiwa ujumbe ambao najaribu kusoma hapa.
Yalla yalla.
Kuna mtu anasema, Shekhe, nasikia unazungumzia masala maradhi ya kina baba na kina mama tu, lakini je, kuna namna nyingine labda mnashughulika na masala mengine, labda kuna mtu ana uvimbe, kina mama ana uvimbe maji, lakini pia ana uvimbe katika kizazi chake na mfano wa hayo. Sasa anauliza, je, hizi pia taratibu kwenu zikoje ili tuweze kuona je kama tunaweza kupata nasi huduma hizo
Sahihi kabisa. Sisi kwetu huduma tunazifanya ni nyingi katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Kuna wale ambao wana matatizo ya uvimbe katika vizazi vyao, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunawaambia wafike pale ofisini kwetu Michenzani tobo la pili, tutazungumza nao, tutawashauri kilicho bora ambacho bila shaka kitawasaidia sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale watu wenye mashakili ya aina mbalimbali, kwa mfano matatizo ya moyo. Basi katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yanaweza kwenda katika hali kwa bora. Kuna wale wanaopoteza hamu ya tendo la ndoa, lakini kadhalika kuna wale ambao katika matumbo yao wanasikia kama kuna vitu vinatembea.
la ndoa? Naam.
Mfano kuna yani kina dada anaweza kuhisi katika tumbo lake upande wa kushoto kama kuna mpira hivi unaotembea kutoka upande wa kushoto kuja upande Wa kulia.
Kulia.
Na wakati mwingine anaweza kuhisi unatembea kutoka upande wa kulia.
Ana maradhi haya na muda mrefu kidogo. Sasa sijapata ufumbuzi wake, nimeshasumbuka kidogo.
Sahih, naam.
Sasa je, haya pia mnashughulika nayo? Ndo anauliza swali hili.
Na ndio maana tukasema ni maradhi ya aina mbalimbali. Yaani maradhi ya stroke tunashughulika nayo vizuri sana, iwe mtu amestroke kuanzia ndani ya saa moja au siku moja mpaka miaka 100. Alhamdulillah, sisi tunashughulika vizuri na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, walio wengi Allah anawanusuru. Najua stroke al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan inakwenda kutokana na mambo yafuatayo.
Yallah.
Mmoja yanakuwa ni mabadiliko ya moyo, yani moyo ukifanya mabadiliko yake ghafla, hii inaweza ikampelekea mtu akapatwa na stroke, na hii inaitwa shalalu riashi, kwa maana mtu kuparalyze katika sehemu fulani za mwili wake katika hali za namna hii.
Mwili.
Lakini kadhalika kuna yule ambaye anaweza akaparalyze kwa sababu ya infijaru sharayin, kwa maana kupasuka kwa mishipa ambayo inayopeleka damu katika sehemu ya ubongo wake, na hivyo ile damu ikatonea katika marakiz, katika zile kishrati dimaghi, kwa maana gamba la ubongo katika zile marakiz adimaghi, kwa maana vituo vile vya ubongo wa huyu mwanadamu.
Bongo.
Damu ikitonea pale, basi huyu anaweza kupoteza viungo vyake. Na namna ambavyo jinsi ambavyo unavyofanya ubongo unafanya vice versa.
Verse.
Kwa maana ubongo wa upande wa kulia unashughulikia viungo vya upande wa kushoto, na ubongo wa upande wa kushoto unashughulikia viungo vya upande wa kulia. Kwa hiyo ukimwona mtu ameparalyze upande wa kushoto, palipopata athari na mashaka katika ubongo wake ni upande wa kulia katika hali za namna hiyo. Hivyo lau kama mtu amepata kuparalyze katika mazingira kama haya, lakini kuna mwingine ni sababu ya msingi ni ile tashahunatul kahrubaiya, kwa maana kusheheni kwa kiwango cha umeme katika sehemu ya ubongo wake, na umeme ule unakuwa haurejeshwi tena katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu kanuni ilivyo, kila baada ya sekunde 12, yani mwili unatengeneza nishati alafu unatuma mawimbi ya umeme, yale mawimbi ya aina tano. Yani kwa maana alifan, mawimbi yanaitwa beta, mawimbi yanaitwa theta, mawimbi yanaitwa delta na mawimbi yanaitwa gama.
Gama.
Haya mawimbi ya aina tano huwa yanazalishwa katika kila sekunde 12. Kisha baada ya kuzalishwa yanatumwa yale mawimbi katika ubongo wa mwanadamu, yani yanakwenda kwa kupishana haya mawimbi katika ubongo wa huyu mwanadamu, ambapo yatachukua kuanzia sekunde 20 mpaka 24, ambapo itakuwa yanapishana pishana ya mawimbi kwa ajili ya kutengeneza nishati katika ubongo wa huyu mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hiyo lau kama sasa kutakuwa na vitu vinavyoitwa tashahunatul kahrubaiya, kwa maana kusheheni kwa mawimbi haya ya umeme yanapelekwa katika ubongo alafu hayarudishwi. Kwa hiyo ubongo unazidi kusheheni kiwango cha umeme katika mazingira kama haya. Hii pia inaweza kumpelekea mtu ataanza kwanza kuwa na kitu kinachoitwa al-ighmaul mufajiu, kwa maana atakuwa ni mtu ambaye anayezimia zimia mara kwa mara. Yani hali ya kuzimia zimia itakuwa inajitokeza. Alafu hali hii kama itadumu kwa muda kadhaa inaweza kumpelekea akapatwa na shalal arriash, aka paralyze katika hali ya namna hiyo. Sasa wale ambao pia wana mashaka haya ya kuparalyze, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, waje Michenzani Tobo la Pili. Zipo taratibu sahihi kabisa za kusuluhu mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikwambie tu kwamba Michezani Tobo la Pili ndio sehemu pekee ambayo inaweza kufanya ukafanyiwa huduma tofauti tofauti pale, na kubwa zaidi ni wewe kupata nafasi ya kukutana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapo unaweza kabisa ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kurejesha afya tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama maradhi yamekutenza kwa muda mrefu mno. Sasa huenda nafasi ya kipekee kutokana na mkono wake au kinywa chake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali unaweza kurejesha afya yako kwa maana ya kupata dawa za aina mbalimbali zinazopatikana pale, lakini pia unaweza kurejea katika afya iliyokuwa bora kabisa. Lakini nini cha kufanya? Piga simu sasa uwasiliane na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Unaweza kutupigia simu moja kwa moja ukasikilizwa na ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike kwa haraka haraka. Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kuna mtu pia ameniuliza kabla tujaruhusu simu, kwa sababu muda pia umetukimbia kweli kweli.
Yallah.
Kuna mtu naona hapa anauliza, vipi kwa wale ambao wanayo maradhi ya macho?
Sahih. Sahih.
Je, kuna namna yote ya kuweza kuwasaidia au la?
Namna ya kuweza kuwasaidia ipo, kwa sababu macho ya mwanadamu yanaweza kupata madhara. Kuna wale watu wanaweza wakawa na macho makavu na wale ambao wanaweza kuwa na macho ambayo bila shaka ndani yake yana mtoto na kuna wale ambao macho yao yana shida za aina mbalimbali katika zile laiful asabi.
Kuna presha ya macho.
Sawa, laiful asabi hazidaki picha vizuri, kwa hiyo mtu anaona giza tu au anaona maruerue, haoni vizuri.
Vizuri.
Lakini kuna wale wenye presha ya macho ambao hawa pia wana hatari ya kupoteza macho yenyewe kabisa. Hawa inshallah tunawasaidia kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa pale Michenzani Tobo la Pili. Lakini kuna wale ambao wanaona usiku tu, ukifika usiku yeye ndo anaona, lakini mchana anapoteza nuru ya kuona.
Naam.
Huyu pia aje Michenzani Tobo la Pili. Lakini kuna yule ambaye anaona mchana tu, ukifika kuanzia baada ya alasiri, kuanzia hapo anaanza kuwa anapapasa, yani haoni kabisa.
Haoni vizuri.
Katika hali za namna hiyo tunakwambia njoo Michenzani Tobo la Pili. Katika aina zote za macho ambayo yanaweza kuwa yamekusibu, basi taratibu zipo na namna ya kukusaidia ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata wale wenye maradhi ya ngozi tunawashauri waje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ngozi imeharibika na mfano wa hayo, masikio mtu asikii vizuri na mfano wa hayo. Basi mambo ni mengi kwa kweli. Ukitaka kujua yalikuwa bora kabisa ni wewe tu kufika Michenzani Tobo la Pili, lakini kadhalika kuchukua namba zetu za simu, wasiliana nasi. Tupo hapa Zanzibar kwa muda kadhaa, kwa hiyo tumia muda huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huenda Mwenyezi Mungu akapitishia ponyo yako kupitia katika mikono yetu. Allah ni msikivu, Mola ni muweza kwa kila jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikupatie tu namba za simu ambazo unaweza kutupigia simu pindi tu utakapopata namba hii unaweza kupiga simu nasi tutakusikiliza na tutakushauri na tutakupa mwongozo wa nini kinaweza kufanyika biidhnillah subhanahu. Cha kufanya ni kupigia simu sasa 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 ndizo namba ambazo unaweza kutupigia simu moja kwa moja na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na kikubwa ambacho tuko nacho mezani muda huu, dakika zimekimbia kweli kweli. Mimi nikwambie tu tunaweza tukakupokelea simu takriban simu tatu pekee ndo ambazo tutakazoweza kuzungumza, lakini pia tutaweza kusoma ujumbe kwa haraka haraka, jumbe zisizopungua tatu. Kwa hivyo unaweza kutumia muda huu tukasoma ujumbe wako, lakini pia tukapokea simu yako wakati huu. Kwa hivyo unaweza kutupigia simu kupitia namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 ndizo namba za kupiga muda huu au kutuma ujumbe wako mfupi. Tutasoma na kisha tutatolea majibu katika kile ambacho tulichokisoma. Kwa hivyo unayo nafasi sasa, na ikiwa muda umekimbia kweli kweli. Na kwa haraka hapa naona kuna message tayari imekwisha ingia. Anasema Sheikh Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kuna mtu hapa ametuma message anasema kwamba nikifika hapo tobo la pili inakuwa ni upande gani?
Hapo tobo la pili akifika, yeye atupigie tu simu kwa namba zetu hizo, ataelekezwa. Ni hapo hapo tu tobo la pili, wala si mbali insha Allah.
Lakini pia namuona pa ndugu yangu mwingine, yeye anasema bwana, mimi ninasumbuliwa na ganzi, lakini pia mwili napoteza mawasiliano baadhi ya nyakati, na kisha baadhi ya nyakati najisikia vizuri. Vipi hii hali naweza kunusurika nayo?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyo akipata kiboko mujarabu itamfaa sana, kwa sababu ganzi mara nyingi sana inatokana na kutotembea vizuri damu katika mwili, kwa maana damu inakuwa ina delay, yani inatakiwa damu itoke katika moyo kwenda katika nyayo na kurejea tena katika moyo kwa sekunde 18 tu, lakini sasa ikiwa ita delay ikafika sekunde 20 na kuendelea, ishara ya kwamba tatizo la mzunguko wa damu kwa mtu huyo si zuri. Naam.
Naam, nikisoma meseji ya mwisho na tukiwa tunaelekea tamati kabisa kwenye kipindi chetu, namuona pia yupo ndugu yangu hapa ananiambia tatizo la kuwa na inaharibika kwa mimba au ujauzito, hili limekuwa mara kwa mara. Je, hili shida ni nini?
Shida ya hilo tatizo ni yani, hili tatizo lina maelezo marefu. Mimi nimwambie tu achukue namba zetu hizo atupigie, lakini kadhalika aje Michenzani tobo la pili inshallah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na muda umekwenda sana, lakini pia yupo mtu ambaye nitaweza kumalizia, anasema daktari, mimi dokta, mimi naitwa Nguvi, nimejichua sana hadi nguvu sina, pia nahitaji ushauri.
Ndio inatakiwa aje sasa ili tuweze kumpa ushauri. Kwa hapa katika redio hatutaweza kutoa ushauri huo.
Basi mimi nikwambie tu, nikuage na nikwambie kwamba chukua namba zetu za simu, unaweza kutupigia moja kwa moja, na kisha baada ya kipindi utapiga simu na kisha tutakushauri kutokana na kile ambacho uko nacho. Ndio unaweza kutupigia simu 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 ndizo namba ambazo unaweza kutupigia, na kisha baada ya hapo tutaweza kukusikiliza na kukushauri na kupa mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah. Ni wapi tutane? Pale Michenzani tobo la pili, kuanzia majira ya 2 asubuhi mpaka na kuendelea. Hapo tutakutana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Tukutane tena siku ya kesho majira kama ya leo 3 kamili mpaka 4, ili uendelee kuvuna yako mengi makubwa na mazuri na matamu kabisa ambayo utakwenda kuyasikiza katika kipindi chetu hichi tukiwa sambamba na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tukutane tena, tunaye hapa ambaye ni mtangazaji wetu makini sana, na sasa tunamrudishia kijiti kwake.
Naam, shukran sana. Na huyo ni Dr. Hussein Diwan sambamba na Sheikh Yusuf Diwan. Nadhani tumefaidika mengi. Cha msingi cha kuambia, kesho tukutane saa 2 pale Michenzani tobo la pili. Nadhani namba zimetajwa vizuri pale kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali, basi suluhisho la Wazanzibari na Watanzania kiujumla ni Sheikh Yusuf Diwan sambamba na Sheikh Hussein Diwan. Mimi nikwambia naitwa Fahdi Mustafa na alamsiki.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.